Sasa umekamilika. Tumeona mapambano mengi sana, lakini tuanze na pambano la mwisho ambalo tunaongea na Dr. Mo. Bana Dr. Mo, habari yako?
Poa, niambie.
Fresh, unaendeleaje?
Ah, I'm good, niko poa. Nimekuja kuangalia burudani ya usiku wa Vitasa, Vitasa Fight na Azam TV. But tumeenjoy kwa kweli, lakini mimi to me kwa majaji hawakuwa fair kwa baadhi ya mapambano. Kwa mfano pambano la Mfaume na Malawi. Malawi he was deserved to win, lakini wao wakaamua kudrop ubingwa kwa Mfaume. It was not fair. Walitakiwa waoneshe sio uzalendo tu, yaani wamefanya uzalendo sawa, lakini realistic ingekuwepo. Majaji hawakutenda haki kwenye pambano, lakini fight ya mwisho Ibrahim Classic pamoja na Nasibu ni fight pia ambayo pia Nasibu alipaswa kushinda ile fight, lakini sijajua kwa sababu zilizo nje ya uwezo wangu ambao sijaelewa. Nimeshangaa wame equalize, manake fight imetoka draw. Yes, na ndio maana umeona malalamiko yamekuwa mengi, kelele zimekuwa nyingi, lakini Nasibu alipaswa kushinda kwenye hili fight ya mwisho kwa namna ambavyo alikuwa bora sana kwenye raundi zote 9 na amempiga mara nyingi sana Ibrahim Classic kwa raundi karibia zote. Ni raundi chache tu ambazo Ibrahim Classic ameweza tunasema kurudisha mapigo na kupata baadhi ya punch ambazo zimekwenda kwenye header punch, lakini kwa kiuhalisia ukizungumzia point za mezani, maana yake Nasibu alikuwa na point nyingi kuliko Ibrahim Classic.
Kwa mtazamo wako nadhani kilichosababisha ishe draw ni maamuzi ya waamuzi ya marefari.
Majaji. Yaani kule kwenye mpira wa miguu tunazungumzia kama marefari wakina Ramadhani Kayoko, leo tumeona pia hapa kina Ramadhani Kayoko pia kwenye maamuzi haya. Maana yake Nasibu alipaswa kushinda lakini ushindi hakupewa, wamebalance story iwe draw, unaelewa? Lakini kiukweli si ambayo tumefuata. Mimi nilikuwa VVIP pale karibu kabisa na kwenye eneo la ulingo na nilikuwa naona nafuatilia ngumi moja baada ya nyingine ambayo inamuingia opponent kwa moja moja. Kwa hiyo binafsi niseme tu wametupa burudani. Fight ilikuwa ni kali, mapambano yote yalikuwa ni mazuri, hata pambano la Dickson, la Kibwana Shomari pamoja na Dennis Nkane pia lilibua shangwe kubwa, lilikuwa ni zuri pambano ambalo pia Dennis Nkane alistahili kushinda. Yes, Kibwana Shomari alipigwa sana, majaji wakabalance wakatoa draw tena. Unaelewa? Kwa hiyo ni mapambano mengi ambayo leo hawakutumia ile kanuni na misingi ya fights kama majaji ambao wanasema. Kikubwa walikuwa kwa sababu ni fights ambazo zinahitaji kubalance story kwa wachezaji au kwa mafighter, ndicho ambacho wamefanya hicho.
Ya, kwa hili tukio la vitasa, ngumi za vitasa, unadhani zina umuhimu gani kwa huu mchezo wa boxing kiujumla katika nchi yetu ya Tanzania?
Umuhimu upo kwa sababu hizi ni ajira za watu. Unaona wakina Ibrahim Classic, wakina Nasibu, ni wakina Mfaume ni watu ambao wamejiajiri kupitia hizi ngumi. Kwa hiyo fights kama hizi zimerudi kwa mara nyingine, zimetoa ajira kwa Watanzania walio wengi, kwa sababu sio wote ni wasomi wanafanya kazi za ofisini, sio wote wanakaa kwenye AC. Kuna wengine mwanadamu amempa kila mmoja shughuli ya kufanya. Wewe saizi ni mwandishi, ndio wewe unapokula. Kwa hiyo shughuli ya kiandishi kisha maana familia yako ife njaa. Kwa hiyo fights zinapokuja maana yake zinafungua fursa za watu kujiajiri, zinaisaidia serikali kupunguza ajira mtaani, lakini pia watu kupata vipato, vipato vya watu vinaongezeka, lakini pia biashara, mzunguko wa pesa unakuwa mkubwa. Unaona leo fight za hapa Leaders kuna wafanyabiashara mbalimbali, tumekula chakula hapa, tumekunywa vinywaji. Kwa hiyo mama ntilie ameuza chakula, watu wenye vinywaji wameuza, usafirishaji, bodaboda, boti wanafanya biashara. Kwa hiyo kila mmoja kwenye engo yake ya utafutaji ameweza kupata kipato kwa sababu ya fight ambayo imefanyika hapa. Kwa hiyo Azam turudishia hapa, manake pia amerudisha ajira za watu wengi. Lakini pili, burudani. Sisi ni wapenda burudani. Mimi Dr. Mo ni mtu wa burudani. Unaona nimeshindwa kulala mpaka sasa saa 8 kasoro niko hapa kwa sababu ya kuja kutazama burudani kwa ajili ya kuenjoy. Ni entertainment kubwa ambayo tulikuwa tumeikosa. Kwa hiyo tuwashukuru Azam TV, Azam Media kwa kurudishia burudani hii ambayo ilikuwa imepotea. Unajua mabondia wengi walikuwa washaanza kujitangaza, wakina Kalima Ndonga, wakina Shabani Kaoneka, wakina Kiduku, wakina Twaha hawa Kiduku, lakini pia mabondia wengine walikuwa tayari washatengeneza brand na platform kubwa ambayo ilikuwa inawaingizia hela. Baada ya mapambano haya kufutika au kuondolewa, wakawa wanaishi maisha ya ajabu sana mtaani kwa sababu wanaishi kwa ajili hiyo. Ni sana mcheza mpira akose timu ya kucheza, akose platform ya kucheza, manake familia yake inaishije? Kwa hiyo tunashukuru Mungu imerudi, watu wamepata fursa za kiuchumi, mzunguko wa hela umeongezeka na sisi tuna enjoy wa Tanzania.
Ndio.
Yes.
Sawa, naomba Tutoke kidogo kwenye boxing huku tuje kwenye hii mambo ya soka, tuje kwenye klabu yako wewe ya Simba. E bana, kampeni yenu ya kutaka mwenyekiti ajiuzulu, kutaka uongozi ujiuzulu, mpaka sasa hivi inaendeleaje? Mmefikia wapi mpaka sasa hivi?
Tulishamwambia mara kwanza jiuzuru, amekataa. Tukampa siku amejiuzuru akakataa. Kwa hiyo ilikuwa ni hiari yake kuomba kujiuzuru, tumeomba ajiuzuru amekataa. Sasa hivi tumeliacha hilo, tunachofocus kwa sasa hivi kwa sababu tayari kuna uwekezaji wa bilioni 12 tumeambiwa wa usajili. Akili, focus na support tunaielekeza huko kwa mwekezaji wetu ambaye ni Mohamed Dewji Mo, kumpa kwa support kubwa kile ambacho anakifanya. Sasa hizi Mohamed Dewji Mo umeona ameamua kufanya timu ya Simba kuwa tishio barani Afrika. Unaona mpaka sasa hizi Simba imefanya signing za wachezaji hatari saba. Wakati niko kwenye fight hapa nimewasiliana na Rushine, beki bora sana barani Afrika akitokea Mamelodi Sundowns, wakati yuko kwenye uwanja wa kimataifa wa International Airport wa OR Tambo, South Africa pale Johannesburg, ameniambia nimeanza safari na kuja Tanzania. Kwa hiyo maybe inawezekana tayari ameshatua Tanzania kwa sababu kutoka South Africa mpaka hapa ni almost masaa 3 mpaka 3.5 mpaka 4 unakuwa ushafika. Kwa hiyo hivi ninavyozungumzia tayari Rushine De Reuck ameshatua kwenye ardhi ya Mama Samia, ardhi ya Watanzania, ardhi yenye wakazi milioni 61 kuja kujiunga na timu yake mpya ya Simba Sports Club kama ambavyo wamesaini kwenye eneo la ulinzi ambaye ni replacement ya Che Malone Fondoh, unanielewa? Lakini pia tunazungumzia Neo Maema, ni bonge moja la midfield, attacking midfielder, side 10 kwenye eneo la juu kwenye one third ya uwanja akiwa na assist 11 lakini akiwa na magoli 6 kwenye msimu wa mwaka 2025 akiwa na Mamelodi Sundowns. Tayari kesho atawasili Tanzania kwenye mida ya saa 9 alasiri Terminal 3 pale Julius Kambarage Nyerere kuja kujiunga na klabu yake ya Simba, na tarehe 30 wanakwenda pre-season katika nchi ya Misri kule Ismailia. Huyo ni Neo Maema, mchezaji ambaye national wise material, mchezaji ambaye ni first 11 material, anatoka Mamelodi Sundowns, timu namba 2 barani Afrika kwa ubora, timu namba 2 kwa uwekezaji mkubwa barani Afrika, anakuja kucheza kwa timu namba 5 barani Afrika, Simba Sports Club. Huu ni usajili mkubwa sana ambao wana Simba hatukutarajia. Mohamed Dewji Mo kwa mapenzi yake, kwa uwekezaji wake ameamua kufanya haya kwa mapenzi makubwa ili kuifanya Simba kuwa timu tishio barani Afrika. Na sisi kama mashabiki wa klabu ya Simba na wanachama wa klabu hii kubwa ni kumuunga mkono Mohamed Dewji Mo, kumwombea dua Mwenyezi Mungu amepushe na hasadi za wanadamu, amepushe na majini, amepushe na majicho mabaya ya ulimwengu, ili sisi wana Simba tuendelee kunemeka na uwekezaji wake ndani ya klabu ya Simba. Simba msimu ujao itakuwa ni timu tishio sana barani Afrika na maybe inaweza ikamaliza nafasi za juu kwenye mashindano ya kimataifa, manake CAF Champions League kwenye engo ya kimataifa. Lakini engo ya NBC Premier League, malengo makubwa Fadlu Davids ni kuchukua ubingwa wa NBC Premier League. Ndicho ambacho amemwahidi tajiri Mo Dewji, kamwambia wewe niletee vyuma, matokeo ndai mimi. Mchezaji kama Hamdi Jawi fullback namba 3 anakuja kuchukua nafasi ya Shomari ya Mohamed Hussein Zimbwe. Ni bonge moja mchezaji ambaye ana experience, ana exposure. Tumemuona akiwa na Al Hilal Omdurman msimu uliopita, wameishia hatua ya robo finali wakatolewa akiwa katika top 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 quality performance. Kwa hiyo mchezaji mwingine kama Alassane Maodo Kante kuna eneo la intact compactness defensive midfielder kuna eneo katikati akipea na Yusuf Kagoma ni mchezaji ambaye anakuja kuongeza nguvu kwenye eneo la kiungo mshambuliaji baada ya kuondoka Nigeria Augustine Okejepha. Lakini sign kama ya Faisal Faisali, top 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 quality performance player wa Tanzania bara, Tanzanite Finest, Tanzania Finest, Faisal Sufi anakuja kujiunga na Simba Sports Club kuifanya kuwa eneo la ushambuliaji la kiungo kuwa hatari. Tumemwambia Mohamed Dewji Mo, hizi kelele tutaziacha kama Faisal atakuja.
Okay.
Mimi binafsi kelele zangu zitakoma kama Faisal atasaini. Na jana tajiri amesema namleta Faisal Salum, mnasemaje?
Tajiri Mo Dewji mwenyewe.
Tajiri akawasha sigara, pa siga hiyo. Akawaambia, "Fei unataka shilingi ngapi?" Bilioni 2. Bilioni 2 tu. Akapewa black check. Saini ile unataka wewe.
Asaini mwenyewe, andike mwenyewe.
Pesa naotaka. Huyo ndo tajiri Mohamed Dewji, tajiri wa mpira, tajiri wa soka. Faisal Sufi tayari ametua pale Simba na msimu ujao maana yake kiungo mshambuliaji unamweka Faisal, unazuri juu yake anakuwepo jitu la mtumba. Clinical center strike finisher. Nafasi 3 goli 3, nafasi 4 goli 4. Ukimpa mwili anakupa mwili, mwili chuma, mwili bomba.
Jonathan Sowah eneo la ushambuliaji, nyuma yake anacheza Faila Sufi, mtoto wa visiwa vya marashi vya karafuu. Chini yake kuna Maodo Alasane, N'Golo Kanté yuko pale pembeni, mtoto wa Kigoma Yusufu Ali Kagoma pale chini, kushoto na Elie Mpanzu Kibisawala huyo bara, kulia na Neo Maema kama force right wing akifanya alternation kutoka eneo la kulia kuja katikati, manake Simba itakuwa na play na namba 10 wawili. Hiyo Simba hiyo hata aje Mamelodi aje National Al anapigwa kama asubuhi.
Hata mtani anapiga.
Nakwambia hiyo Simba hiyo hatari.
Hata mtani Yanga anakaa.
Hapo hujazungumzia eneo la nyuma. Hiyo Simba balaa. Nimemchukua fullback namba 3 mmoja kutoka Coastal Union anaitwa Miraji Abdalla Zamba. Mtoto mdogo mbichi, hata kubare bado, hata nywele hajaota mapajani, ana miaka 18, anaitwa Zamba. Huyo balaa ni national team material huyo. Fullback namba 3 nimechukua, nimempa miaka 4, njoo Simba.
Sawa.
Nimezunguka, nimezunguka, tajiri akamwambia bado tu hela zinaniwasha. Ameshika siga hivi. Unajua siga wewe? Do you know siga?
Ile kubwa ile.
Yes, siga. Yes, from America, United States of fucking A. Siga. Anauliza yupo mwingine, tukamwambia yupo kule mtoto Magomeni ya zaidi.
Wa Azam.
Kamchukua zaidi kamweka pale. Kaitizama mechi ya Yanga na Azam. Yanga ilopigwa bao 2 Benjamin Mkapa. Kuna kiungo katikati double pivot intactness pale.
Okay.
Kuna eneo la mid block pale alikuwa nani?
Ya bin Zaidi.
Alikuwepo mtoto ya zaidi, fundi wa mpira pale katikati. Anahanta huku, anahanta huku kama mbwa kichaa aliona nyama kuna eneo la jangwa. Huyo ya zaidi hatari. Khalid Aucho, Duke Abuya, Mudathir ya wote waitwa mfukoni na huyo mtoto mmoja tu. Mkata umeme disconnector ya haya zaidi huyo. Alipiga mpira akapasuka kichwani, damu zikawa zinatoka kama bomba la maji. Madaktari akamtoa nje. Yusufu Dabo kipindi hicho niko Azam ndo kocha mkuu, akamwambia he should be substituted. Akamwambia no kocha, I need to play, nahitaji kucheza bado na energy ya kutosha, usinitoe niache. Madaktari akamfunga bandage 200 kichwani. Mtoto akarudi uwanjani. Huyo ya zaidi disconnector Mtibwa mpango.
Ya bin Zaidi.
Kawechukua kaweka kule guli pasa, anapiga penetrative inner pass, mpira unakwenda kwa Jibril Sillah, anapiga kamba ya pili pale Benjamin Mkapa. Au Yanga msimu uliopita waligongwa. Uliza uliza watakwambia. Tukachukua chuma tukakiweka Simba, kiko pale miaka 3 tumempa.
Ya bin Zaidi na
Unacheza na Simba hii kaka. Wewe msimu ujao hatari kaka. Msimu ujao sete timu. Huyo za zaidi huyo. Tajiri akauliza mnataka mwingine nani tena? Tukamwambia tajiri bado. Tajiri bado, tuletee vyuma vingine.
Bado.
Akasema bado golikipa ameondoka Heshima Nura, golikipa nani? Kaenda JKT kamchukua Yakubu kamweka pale. Kuna golikipa saizi bora Tanzania kama Yakubu? Nani?
Huyo kipa wa timu ya taifa kabisa.
Yupo nani kama Yakubu saizi Tanzania? Yupo nani? Kama kuna yupo niambie nikupe 100,000 hapa. Yupo. Saizi hakuna golikipa bora sasa hivi national team material kama Yakubu.
Yakub Suleiman.
Kamchukua Yakubu kabla wadogo, njoo ule pesa hii ndio Simba Mohamed Dewji bilioni 12 za usajili zinaniwasha. Huyo ndio tajiri wewe.
Sawa.
Sio unaelewa vizuri? Kaka, hiyo Simba hatari.
Nimekusoma.
Unaelewa vizuri? Hiyo Simba balaa.
Nimekupata.
Tajiri amemwambia kocha, mimi ninachokitaka ni makombe msimu ujao.
Okay.
Nichukue ubingwa wa NBC Premier League, nichukue FA Cup, nichukue Mapinduzi Cup, nichukue kombe la Muungano na nifike mbali kimataifa, maanake CAF Champions League. Kama sio finali basi niletee kikombe. Tajiri akamwambia unataka hiyo? Basi nataka kila mchezaji ambaye namtaka uniletee. Sasa hivi Simba inafanya mazungumzo na Thapelo Maseko, unamjua?
Thapelo Maseko.
Huyo kiungo hatari kaka.
Namjua.
Acha, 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 acha. Kaka huyo baraa, huyo anusa hatari kuliko mbwa wa kizungu wale wanatumika Rafidi Force.
Sasa
Huyo Thapelo Maseko. Babu huyo hatari.
anainusa hatari kabla ya hatari yenyewe.
Yaani huyo ni noma. Ukija mpira juu area boss ni fundi. Ukizungumzia body fitness, ball control, ball brain, ball technical imelala. Kwa Thapelo Maseko. Tajiri kampelekea cheki, sign hela unataka wewe. Yaani kapelekwa cheki ambayo black check hiyo. Sign hela unataka wewe na mshahara unataka wewe.
Kwa sasa dokta, sawa, nimekupata.
Cheza wewe.
Kwa timu ya msimu huu imeundwa kwa ushirikiano wa tajiri pamoja na kocha.
Wale ambao tunawapiga kelele wale wote kawatoa.
Okay.
Hakuna cha kamati ya ufundi si kamati ya usajili ya nini. Kavunja kama vipande vya siagi, katupilia mbali. Saizi anasajili kocha na tajiri.
Na tajiri.
Kocha ana point mchezaji. Tajiri anakuambia shilingi ngapi? Dola 500,000. Shilingi ngapi? Bilioni 1.5. Tajiri analipa.
Natoa.
Sio vikao kama bunge vya zamani. Saizi hamna. Kelele zetu zimesaidia.
Ndio.
Unaelewa? Zimesaidia. Usio kwa mwaka watu kupiga hela, wanabadilisha magari na majumba, sio mwaka huu. Katoa.
Kwa hata mwenyekiti Mangungu hajui usajili wafanyikaje. Yeye mwenyewe anaangalia kwenye peji ya Simba, wapo si nani? Unacheza na timu ya Mo sasa. Wewe kaka jiandae. Tukutane mwezi wa 9 hiyo babu.
Kwa mwenyekiti sasa hivi anasoma mitandaoni kuhusu usajili.
Simba Day. Yeye mwenyewe kama mimi anasoma mtandaoni anaangalia. Tukutane Simba Day kaka, huyo ndo tajiri Mo. Ah kaka huyo hatari.
Kwa hiyo okay, neno la mwisho kwa Watanzania na ambao walikuwa walikata tamaa na uongozi na nini, unaambiaje kuelekea Simba Day na msimu kiujumla, msimu unaokaribia kwanza?
Wala Simba watulie, ni wakati wa kuungana, timu iko na mikono salama. Iko na mikono?
Salama.
Sasa hivi zile 10% tumezifyeka, kelele zetu hizo za kina Dr.
Okay.
Mo zimeondoa 10%, kamati za usajili sio za watu 8 siku hizi hakuna. Fuku za mbali wamekaa pembeni. Unaona vizuri? Sio kina nani wote wamekaa pembeni. Tajiri ndio anasajili mwenyewe. Tumuunge mkono tajiri na tuisupport timu yetu. Msimu ujao ni wakati wa kufurahi. Ubingwa unarudi Simba, tunafika mbali kimataifa. Na ukiona Simba ifika finali msimu ujao wa CAF Champions League, kombe linabakia Msimbazi.
CAF Champions League.
Tunacho sasa, hebu jiulize Tanzania, niambie, tangu mpira uanze nchi hii, ni timu gani ya Tanzania imeshawahi kununua mchezaji kutoka kwenye timu tajiri sasa hivi namba 2 barani Afrika, Mamelodi Sundowns, zaidi ya Simba? Niambie. Huyo Yanga mwenyewe hajawahi kuchukua mchezaji kutoka Mamelodi. Walikwenda wakachukua timu iliyoshuka daraja Marumo Gallants, wakamleta Skudu Makudubela, hajaferi hapa. Si aliferi akawa ni aibu kazi yake kusema ama piano. Hamkumuona? Mimi nimekwenda kuchukua mchezaji kwenye timu kikosi cha kwanza, timu barani Afrika ya pili kwa uwekezaji. Kikosi chao kina thamani ya bilioni 125. Nyuma ya National Army thamani ya bilioni 170. Unafikiri kazi nyepesi hiyo brother? Yaani mtoto atoke, namzungumzia Rushine, namzungumzia Neo Maema, namzungumzia Thapelo Maseko.
Unamzungumzia Rushine hapo. Lakini kwa Rushine kuna ambao wanasema kwamba Rushine alikuwa achezi Mamelodi, anakaa sana benchi na nini.
Hawa watu hawajui mpira, niulize mimi Dr. Mo. Hao mpira hawajui. Ukiingia IG ya Dr. Mohamed Hamis pale Instagram nikupostia video zake alipokuwa anacheza huyo Rushine.
Sawa sawa.
Na nilikuwa nimekaa pale VVIP, ameniambia Rushine, nipo njiani, I'm on the way to Tanzania. Hello Dr. Mo, I'm on the way to Tanzania.
DM hiyo.
Yes, ameniambia, nikamwambia okay, you are welcome my brother. Simba moja hiyo hatari kaka. Hiyo balaa. Kipindi hicho Simba ndio kunapigwa mpira unapigwa kwa PlayStation. Watu hii Simba au PlayStation. Kuna watu walikuwa wanasema, watu kocha refa njoo wahesabu wapinzani watakao wamezidi. Wamekuwa wengi.
Bado Dr. Mo, mimi nikushukuru kwa muda wako. Pamoja sana.